Shughuli za kawaida katika mgodi wa chuma wa Kishushe katika eneo la bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, zilitatizwa kutwa nzima baada ya wafanyikazi katika timbo hilo kugoma kwa madai ya unyanyasaji na mwajiri wao. Wafanyikazi hao walizua msukosuko katika mji mdogo wa Kishushe, hali iliyosababisha viongozi na maafisa wa usalama kuingilia kati. Mwanahabari wetu Bill Otieno anatueleza yaliyojiri.
Hofu ilitanda katika mji wa Kishushe, eneo bunge la Wundanyi. Hii ni baada ya wafanyikazi katika timbo la chuma kugoma, huku maandamano yakifanyika na wafanyikazi kutoa madukuduku yao. Kwa miaka na mikaka, mgodi huo umekuwa kitega uchumi kwa wakazi wa Kishushe, lakini kwa sasa wanadai hauna faida kwao.
Mimi kudai haki yangu ninakosa gani? Katiba imenipa nguvu kama kiongozi niliyemchagua kwa kumpigia kura, hata nitetea, niko na haki ya kujitetea mimi mwenyewe.
Na kitu ambacho kinasababisha haya yote ni kwamba hapa Kishushe huduma za serikali mpaka huo unajua vile utazipata, lakini zenyewe hapa Kishushe haziko.
Mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako aliingilia kati akiwasihi wachimbaji hao kuweka tofauti zao kando.
Tumekataa mirengo. Hicho ndio kinanifurahisha zaidi. Maana kila mara, hata siku ya kwanza niliweza kuja Kishushe niliambiwa kuna mirengo. Lakini nashukuru kwa sababu leo tunafanya historia.
Hata hivyo, wachimbaji hao waliafikiana kusitisha kabisa shughuli katika mgodi huo wa Kishushe hadi pale mwekezaji atakubali kuweka mkataba nao. Bill Otieno, NTV, Kishushe katika eneo bunge la Wundanyi.